Lakini aliyeamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni.
Aha. Hebu sema akafungua milango ya mbinguni.
Akafungua milango ya
Sema ee Bwana, mchana wa leo unifungulie milango ya mbinguni. Umeiona hiyo eh? Ehe. Ehe.
24 nitasoma.
Ehe.
Akawanyeshea mana ili wale,
Akawanyeshea maana, maanake mbingu zikifunguka kuna vitu vinatoka juu vinakufikia. Ehe.
akawapa nafaka ya mbinguni.
Akawapa nafaka ya mbinguni. Kwa nini? Mbingu ziko wazi.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
Inatosha, inatosha, inatosha. Jamani, jamani, watu wa Bwana, kuna mtu anafundisha kweli hapa? Watu wa Yesu, kuna mtu ananielewa kweli? Amen. Mbingu kuwa wazi. Amen. Anasema aliamuru mawingu juu, akafungua milango ya mbingu, akanyesha mana, akanyesha chakula. Hao watu walikuwa kwenye uhitaji, kwenye njaa, kwenye ukiwa. Ushawahi kuona, hakuna kipindi hatari, upo kwenye uhitaji, upo kwenye ukiwa, upo kwenye ukame, halafu unalia, unatafuta msaada, hakuna wa kukusaidia. Yaani wakati unaomba msaada ni wa kwanza watu wanakimbia maisha yako. Amen. Jamani, haleluya. Sasa hao watu walipolia, Mungu akafungua milango ya mbingu, akaonyeshea nafaka, akaonyeshea msaada. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, mbingu kuwa shaba, mbingu kuwa shaba. Nikupe mfano, nikupe mfano. Mbingu kuwa nini? Mbingu kuwa shaba. Niambie. Shaba, jamani, shaba inalimwa? Eh? Jamani, shaba inalimwa. Lakini mbingu kuwa shaba, tafsiri yake ni hivi, ni kuzuia. Ufanye? Ni kuzuia chochote kinachotoka kwa Mungu kuja kwenye maisha kwako usikipate. Kinazuiliwa juu kwa juu. Kwa nini? Maana mbingu zinakukataa, mbingu zinakutema. Mtu huyu hatumjui. Jamani, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Unapata msaada nini? Kiurahisi sana, kiurahisi. Yaani hautoki jasho ili kupata msaada. Amen. Haleluya. Mwanzo 28:12. Nasikia niweke tu vitu vingine kwa kweli. Haleluya.
Mwanzo 28:12 nitasoma.
Anasemaje?
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Akaota ndoto, na tazama, imesimamishwa juu ya nchi. Ehe.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Ehe. Tazama. Ehe. Amen. Sikia, huyu ni Yakobo. Nani? Yakobo. Wakati amekimbia kwao, ndugu yake Esau anataka kumuua. Amen. Huyu jamaa amekimbia kwao, akafika polini.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Polini, msituni, ambapo kuna simba, kuna nyoka, kuna nini. Ni usiku amechoka. Biblia inasemaje? Akachukua jiwe akalifanya kuwa msego. Kwa nini? Kuwa mto, akalala. Wakati amelala, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Na kuna watu watapata maono wakati wamelala.
Amen.
Biblia inasema wakati amelala, Biblia inasema akaota ndoto. Mahali pale alipolala, kumbe sio pori. Kumbe sio nini? Sio pori, sio sehemu ya kawaida. Akaona ngazi inatoka mbinguni inafika mpaka nchi, alafu malaika wa Bwana wanapanda na kufanya, wanapanda na kushuka. Biblia inasema akaamka usingizini, akasema kumbe mahali hapa ni nyumba ya Bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ziko ndoa za watu hapa zimekuwa kama ni poli, biashara imekuwa kama ni poli, kazi imekuwa kama ni poli, ni kitu.
Lakini ashukuriwe Jehova, huyu Mungu ambaye anayemtumikia usiku wa leo, utakapolala iko neema ya kuoteshwa ndotoni. Nasema ya kuoteshwa ndotoni.
Amen.
Mungu anamtokea Yusufu, anamtokea Yakobo. Anasema no, hapo ulipolala. Amen. Amen. Ni mahali pa nyumba ya Bwana. Malaika wa Bwana wanapanda na nini? Na kushuka. Sasa nikazie kitu hapa nikusaidie. Kuna tofauti ya kati, kuna tofauti mbili. Malaika kupanda, okay, ni kitu kingine. Malaika kushuka ni kitu kingine. Kuna watu mko hapa, malaika wanashuka lakini hawapandi. Okay? Ni rahisi malaika kushuka, amen, kuja kuchukua maombi yako, afu ni kazi kupanda. Amen. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Ni kazi kupanda. Sasa Yakobo huyu kwa nini analindwa? Analindwa mahali ambapo ni hatari. Biblia inasema alikuwa na msaada wa mbingu wazi. Jeshi la mbinguni liko upande wake, linashuka linapanda, linahakikisha Yakobo anakuwa salama, hakuna mabaya ya kumpata. Yako, kazi, biashara, chochote ambacho unafanya, Mungu anakitangaza mwenyewe. Mathayo 3:16.
Mathayo
16 hadi 17, nasemaje?
3:16 nitasoma. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama,
Na hebu sema tazama.
tazama,
Hebu sema natazama.
na tazama, mbingu zikafunukia,
Mbingu zikamfunukia.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua,
Haleluya.
akaja juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema,
Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Yaani Mungu anamtangaza Yesu.
Yes.
Kuna watu wanajitangaza sana bila mafanikio. Bila mafanikio. Unajitangaza. Unajitangaza. Unatangaza. Jamani, jamani, bidhaa mpya. Jamani, vitenge. Jamani, mashuka. Bwana asifiwe sana. Alafu unaenda kwa watu, unashangaa tu ukifika pale, nikope, malikauli, vipi? Yani unatumia nguvu nyingi sana kujitangaza bila mafanikio. Lakini Biblia inasema mbingu zilipofunuka, sauti ikatoka mbinguni ikasema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nini?
Naye.
Ninayependezwa naye. Jamani, haleluya. Na kuombea liwe ombi lako, Mungu apendezwe na wewe.
Amen. Yes.
Nasema Mungu apendezwe na wewe.
Amen.
Mungu apendezwe na wewe.
Amen.
Apendezwe na kazi yako.
Amen.
Apendezwe na biashara yako.
Amen.
Apendezwe na watoto wako.
Amen.
Apendezwe na ndoa yako. Sema ee Bwana, upendezwe na maisha yangu.
Amen. Ee Bwana, upendezwe na maisha yangu Yesu.
Sikia. Mbingu kuwa wazi. Maana ni Mungu anakutangaza. Mungu anakusema kwa watu. Amen. Kuna watu hapa mmekuja hapa. Mmekuja hapa wala alarm haijawashuhudia, si kweli? Si kweli? Mmesikia tu hapa kwamba nani njoni jamani, kuna pastor pale.
Habari.
Anaombe. Anafungua watu. Ukaja mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Maana mbingu zimefanya kazi yake. Mbingu zimefanya kazi yake. Jamani, haleluya. Maana Mungu yeye amechukua nafasi, amechukua mic. Ametangaza. Jamani, jamani, la mgambo, la mgambo. Jamani, jamani, watu wote wamekuja mwezi. Kuna kanisa mahali fulani. Ni Mungu anatangaza. Mungu anatangaza. Sikia. Sikia. Unaweza ukaanza biashara ya kawaida sana, alafu Mungu akachukua nafasi ya kukutangaza. Ukashangaa ndani ya muda mchache, Chache sana umefanikiwa haraka. Yaani umepenya mpaka watu wanasema hivi, huyu mtu huyu anapata uchawi wapi? Anatumia dawa gani? Bwana asifiwe sana. Ni nini? Mungu anafanya, Mungu anakutangaza.
Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hivi siku moja nilikuwa na mama mmoja hivi mshirika wangu. Nilikuwa nachunga kijijini. Akaja kwenye ibada ya jioni, ana ndoo imejaa maziwa mgando ya kuuza sokoni.
Hiyo siku ibada ikaenda ikachelewa.
Ametoka na ile ndoo ina maziwa. Alafu nikamwambia Mungu akawabariki. Mnaopeleka makopa sokoni, mihogo, nyanya, Mungu akawabariki. Na muda wakasema mchungaji, hii hapa, hii hapa
pa. Haleluya. Yule mama akafika anapanga maziwa, anakuta wengine wana maziwa safi,
wako foleni wengi.
Akafunua ndoo yake. Alafu akasema, alipokuwa anashuhudia akasema hivi, kama baba alivyosema, amen, nimepokea. Ndio Bwana ujifunze sana kupokea kile ambacho mtumishi wa Bwana anafanya, anakitamka juu yako. Akafika pale akasema, kama baba alivyosema, nimepokea. Akafungua. Bwana asifiwe sana. Amen. Ilani yake, Ilani yake sasa,
maziwa yako yameshaharibika. Yako
akaribia kuharibika. Naye akanunua. Kwa hiyo sisi tuna mgando huko safi, naye akanunua. Akaja mtu wa kwanza, kijana,
Akatumia kikombe cha 500 akanywa.
Mbona matamu sana? Sawa sawa. Mbona matamu? Aliposema matamu,
wakashambulia.
Anashangaa. Wakashambulia. Anashangaa, wakashambulia mpaka ndio ikaisha.
Akamwambia jamani, bado na dakika kama 10 za kukaa hapa, nani nimuuzie?
Lete ndoo hiyo. Akachukua ndoo jirani yake, akaiweka kwake. Akauza, ikaisha. Bwana, kila mmoja alitamani achukue ndoo yake auze.
Kwa nini?
Mbingu ifanye, mbingu ziko wazi. Alafu Bwana amenitangazia. Watu wa Bwana, haleluya. Na ukitoka hapa kwenye biashara, kama hujafika kwenye biashara, hujafika kwenye familia yako, hujafika kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, Jehova aanze kutangaza habari zako kabla hujafika. Atangaze biashara kabla hujafika, atangaze ndoa kabla hujafika, atangaze biashara kabla hujafika. Sema ee Bwana, sema ee Bwana, tangaza maisha yangu, tangaza kazi yangu, tangaza huduma yangu.
Unaimba, watu hawakuelewi. Unaimba, watu hawakuelewi. Kwa nini? Kwa nini? Mbingu haziko wazi. Sauti nzuri lakini upenyi. Haleluya. Sio mtu anaimba nyimbo ya ajabu ajabu. Ajabu ajabu. Haleluya. Kuna nyimbo nyingine wanaimba watu za kawaida, za kawaida. Amen. Za kawaida. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Watu wa Bwana, haleluya. Jamani, jamani, haleluya.
Ni bebe, ni bebe, ni bebe.
Unashangaza wanapenya, yuko Kenya, yuko Marekani, yuko Nairobi, okay? Yuko Ulaya, Bwana asifiwe sana. Alafu una nyimbo zinagusa, zinagonga moyo. Amen. Lakini watu hawakuelewi.
Jamani, haleluya.
Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Unachukua wanja binti yangu, wanja, shadow, sijui lipstick, sijui vitu gani, rasta, wigi zote unabandika makeup nyeupe, nyeusi, ya kizungu, ya kichina, pa, alafu unapita hata kuitwa uitwi.
Kwa nini?
Kumbe majibu mnayo. Majibu mnayo. Asante sana. Maanake somo limeeleweka.
Weka. Yes.
Haleluya.
Haleluya. Dada yangu, sikia. Watu hawaoi nywele. Hawaoi si kope, nyusi. Hawaoi hiyo vitu hawaoi. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wanaotafuta wanawake fulani, amen. Bwana asifiwe sana. Kwa tamaa zao wenyewe, Bwana asifiwe sana. Ndio wanavutiwa na hayo. Lakini mume kutoka kwa Bwana haletwi na hayo.
Yes.
Mume kutoka kwa Bwana
Amen.
analetwa na mbingu zilizo wazi.
Yes.
Biblia inasemaje? Anasema mke mwema hutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Bwana. Sio tu mke mwema, amen, mpaka mume mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tegemea kupata mtu kwa wigi, wanja, shedo, vaa unavyojua, hata utafute kasoksi kakubana ubane.
Amen.
Okay? Kama mbingu zimefungwa, utaangukia wakina Juma, wakina Hamisi, okay? Utaangukia kwa hao. Lakini kwa Peter aliyeokoka, Peter wa kutoka mbinguni, hapana. Hapa? Hapa? Hapa?
Hapana.
Hapa?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Bwana, haleluya.
Amen.
Sema leo mbingu zangu zitakuwa wazi.
Leo mbingu zangu zitakuwa wazi.
Na watu watakushangaa, watu watakushangaa. Mbona muonekano wako umekuwa tofauti? Amen. Sikia, mbingu zako zikiwa wazi mpaka muonekano unakuwa tofauti, mpaka heshima yako. Mpaka nini? Mpaka heshima yako. Mungu anapomtangaza Yesu anasema kwamba mumsikilize yeye. Maana yake anamheshimisha. Kuna watu mko hapa nyumbani, ufike usifike, hawana habari.
Habari.
Haleluya. Kweli? Yaani unafika hatua mpaka unatamani wajue kama upo, lakini wala hawana nini? Yaani wewe uwepo, wewe haupo, hawana nini? Hawana habari. Bwana, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anaweza, mbingu zikiwa wazi, ni muujiza mdogo Mungu atautumia kwenye familia ya kwenu, ndugu wa kwenu. Amen. Amen. Mungu akakutangaza na ghafla ukashangaa, kuna heshima inainuka ghafla. Huna hela, amen, huna hela, una maisha tu ya kawaida, lakini watu kwenye familia wanakusikiliza. Ndugu zangu wote wakasema, wakamfuata mama na baba. Hii mtoto anakuwa kichaa. Kawa nani? Kawa kichaa. Mwehu anatakiwa aombewe. Mtafuteni mganga, mtoto kalogwa. Mtafuteni mganga, mtoto kalogwa. Anaacha chuo. Akaanza kwenda chuo apate kazi, ana maisha yake. Ao vitu gani? Wakaongea mengi, kalogwa na akili. Haleluya. Zikawa zikitokea sherehe za familia, yaani sie mani kienda kama mtu anatamani anatembea tamate. Toe. Toe. Sio mwinjilisti. Toe. Akawa kama kijana fulani. Nikamwambia Bwana, fungua mbingu zangu. Haleluya. Jamani, haleluya. Asikia kitu kikaanza mwanangu. Kikaanza. Kitu kikaanza. Bibi yangu fulani hivi. Bibi yangu fulani hivi akashikwa. Ghafla pressure, sio kisukari. Mwingine sio pressure, sio kisukari. Mwingine sio macho. Wakashikwa. Sasa bibi yangu alikuwa ni mwalimu mstaafu. Ameenda kukutana na ameenda kumuona mstaafu mwenzake. Yule mstaafu alikuwa anaugua kisukari. Akaja nikamwombea akapona. Sasa nyinyi mnateseka. Mimi bwana nimeombewa na mjukuu wako. Mjukuu wako Yedoma niko hoi. Yeye akaniombea pona. Bwana asifiwe sana. Mjukuu wangu. Kabisa. Bwana asifiwe sana. Wakajikazakaza hivi. Wao wakajikaza. Sasa matokeo yanazidi, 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 yanazidi. Bwana akasema, twende tusife. Bwana asifiwe sana. Jumapili niko madhabahuni nimekaa hata sijui. Naona familia ya watu kama saba wameingia. Sema Yesu wangu. Sasa.
Sema fire wapi?
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mzee pastor, Yesu akawa mwaminifu. Sema njoni, njoo, njoo, njoo. Eh? Akaita amina. Akaita kibabe. Njoo, njoo. Unaona? Okay, hallelujah.
Okay.
Amen.
Watatu wakaenda. Wakawazuia, wakawadaka. Mapepo yakaanza.
Hallelujah. Amen. Na wacheki, na wacheki.
Na wacheka, inua, inua. Inua. Afu naongea kizungu. Hi professor. Sema asante. Nao watakuwa.
Baada ya ibada wako niita nabii, mchungaji.
Oh baba. Sema asante Yesu. Asante Yesu.
Mbingu zimefunguka. Yes.
Hallelujah. Akasema Yesu basa.
Asante.
Nini kimefanyika? Mbingu.
Zimefunguka. Yesu amekutangaza.
Yes.
Nakuombea Yesu akutangaze.
Yes.
Nakuombea Yesu akutangaze.
Amen.
Nakuombea Yesu akutangaze.
Amen.
Natamka Yesu akutangaze.
Amen.
Yake ni upinzani wa nguvu za giza kukomeshwa kwenye maisha. Mbingu kuwa wazi upande wako inamaanisha kukomeshwa kwa upinzani wa nguvu za giza.
Amen.
Maanake vizuizi vinaondolewa.
Amen.
Upinzani unaondolewa. Unajikuta unakuwa na wepesi.
Amen.
Chochote ambacho unakifanya kinapita kwa wepesi.
Kwa nini?
Upinzani unaondolewa.
Watu wa Mungu kwenye maisha, kama Mungu asipoingilia kati, amina, kukuondolea upinzani, mpaka mtu wa kibanda yako jirani, wa meza yako jirani, kama Mungu hajakufunulia namna ambavyo anakushindia kwa waganga wa kienyeji, kama Mungu hajakufunulia ukaona namna ambavyo anashinda kwa waganga wa kienyeji, haya, haribike huyu, atawanyike, apotee, asambaratike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, haleluya. Sasa kama mbingu zimefungwa, haya mambo anayotamka na kutupia huwa yanakuwa na nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tu utashangaa unaanza kuzofika. Kwa nini? Upinzani ni mwingi.
Laiti ungepasua mbingu
Laiti ungepasua mbingu na kushuka,
na kushuka, ili milima iteteme mbele zako,
ili milima iteteme mbele zako.
kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako.
Umesikia?
Mataifa wakatetemeka mbele zako.
Mataifa wakatetemeka mbele zako.
Ulipofanya mambo ya kutisha.
Inatosha. Maana mbingu zikifunguka ni msaada wa Mungu unakwenda mbele yako, unakuondolea vikwazo, unakuondolea upinzani, unakuondolea vizuizi. Kuna shangaa mahali ambapo wengine wanapita kwa mateso, kwa ugumu, kwa shida,
Wewe unapita tu, unapita tu. Jamani, nimetoka kukuona, kukusikia. Jamani, hapana, jamani, hapana. Mambo yalikuwa magumu mazito. Amina. Wewe
haukuwa peke yako. Msaada wa Mungu ulishuka ukakuondolea upinzani, ukakuondolea vikwazo. Anasema laiti ungeshuka ukapasua mbingu, anasema milima ingetetemeka, adui za Mungu, maana adui zako,
Bwana asifiwe sana. Amen.
wangeogopa.
Amen. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mbingu kuwa wazi ni Mungu kukuondolea upinzani. Amen. Nakumbuka wakati Musa anatoka Misri, anapita nchi ya Moabu. Eh? Nchi ya Moabu, nchi ya Moabu. Biblia inasema mfalme wa Moabu akaamka, akasema, akatuma kijumbe. Akamwambia, nikamwambieni Musa
hatapita katikati ya nchi yangu.
Amen. Amen.
Nimeandaa jeshi la kumzuia. Sasa Musa yuko na vision, yuko na agizo, anatakiwa Nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Kwa hiyo akaamka mfalme na jeshi, anamzuia njiani Musa, hakuna kupita. Bwana asifiwe sana. Hakuna kupita. Kwa hiyo kuna watu mko hapa, mngekuwa kwenye ndoa siku nyingi, mngekuwa kwenye level fulani siku nyingi, mngekuwa kwenye hali fulani siku nyingi, ila kuna upinzani mbele yenu. Kila ukifika hatua fulani unaporomoka. Amen. Unaamka upinzani. Ukifika hatua fulani unaporomoka. Ghafla upinzani. Kwa nini? Kuna vitu vinawekwa mbele yako kukupinga. Kuta ndoa ni ngumu, haina amani. Yaani shetani afurahii, yaani ufunue jino hata dakika 2. Bwana asifiwe sana. Anataka tu muda wote ukae tu umenuna. Ukienda kuosha vyombo umenuna, unapika umenuna, unalala umenuna. Kwa nini? Moyo unauma. Yaani shetani ameweka upinzani kwenye ndoa, kuna upinzani kwenye ndoa, kuna vizuizi. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Oh, jamani, jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Musa anamwambia, akatuma kijumbe, anamwambia mfalme wa Moabu, okay, naomba utupishe, tuko na agizo, kuna mahali Bwana ametuambia twende tukaingie. Amen. Naomba utupishe. Bwana asifiwe sana. Hatutakunywa maji yako wala chakula chako. Bwana asifiwe sana. Ila sisi tutapita kwenda kwenye nchi ambayo Bwana ametuahidia. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Musa akaongeza na kijumbe kingine, ukitupisha hatutakupiga. Amen. Ila ukituzuia tutakupiga. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa kuna mahali lazima umwombee adui lugha ngumu. Lugha nini? Lugha ngumu. Miungu ya ukoo wa kwenu, laana za kwenu. Lazima ufike hapo usiambie lugha ngumu. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Kuna wakati binti uko hapa, binti ukivuta historia, dada wa kwanza kazaa watoto wanne, yuko nyumbani. Okay? Yuko nyumbani, hana wala hana baba yao. Labda ni watoto wanne, kila mmoja baba yake. Dada wa pili kaachika, yuko nyumbani. Watatu kaachika. Na wewe dada wangapi? Wanne, wanne. Ukisema ati uweke wanja na shedo, mwanangu utoboe, unadondokea kama kwa. Lazima usikaze hivi. Usikaze hapa. Kwa nini? Ile roho iliyoangusha dada wa kwanza, wa pili, wa tatu itakuzuia na wewe. Na wewe. Kwa uko hapa, uko hapa. Unafahamu umetoka kijijini kwenu, kijijini kwenu. Kijijini kwenu. Amen. Amen. Kwenu nyumba ni ya majani, vyumba ni viwili. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kibanda nje cha watoto wa kiume wako watano, wanalala mahali pamoja kwenye milango. Alafu uko mjini hapa unaimba nyimbo kama za watu wengine. Hapana, badilisha nyimbo. Amen. Kwa nini? Ile ni roho, ile ni roho, lazima ipambane. Uishi maisha kama ya wazazi wako. Niliwaambia kwa juma ngapi hapa? Okay? Niliwaambia baba yangu amekufa kwenye nyumba ya udongo ya vyumba viwili, okay? Ya vyumba viwili. Bati zimeisha, tofali zimeisha, inataka kuanguka pu ituue. Amen? Amen? Hallelujah. Okay? Nimekuwa na mimi nikaoa. Ile roho ikaanza. Na mimi kila nikiwaza nyumba, nyumba ngapi? Moja ile na wewe jenga tu. Nataka nyumba ngapi? Viwili. Nikasema nakataa kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Hebu sema kila upinzani.
Kila upinzani.
Sema aliyekuzuia, chochote ambacho kimekuzuia, Bwana asifiwe sana, kwa namna ya rohoni, natamka leo baada ya ibada ya mchana huu, utoke hapa kimekupisha kwa jina la Yesu. Utoke kimekupisha kwa jina la Yesu. Kiwapisha watoto wako, kiwapisha watoto wako, elimu ya watoto wako kiwapishe, kazi yako kipishe, ndoa yako kipishe, mume wako.
Yale yale. Amen. Haleluya. Jamani, haleluya. Maisha ya baba ya kupanga ya kupanga mpaka mnakuwa wakubwa, mnajitambua. Mnatakiwa kuwa na chumba chenu, bado mipango. Kwa maana yake usipokuwa makini, ile ile roho itataka na wewe uwe na watoto wakue wajitambue, nyumba ya kupanga, nyumba ya kupanga, uhame. Umeshavunja mguu mmoja. Tunaenda kwetu, tumehamia. Hii ni laana, hii ni laana. Niliwaambia hapa hivi Jumatatu, niliwaambia Ijumaa. Laana inafanya hatua zako ziwe za ugumu sana. Utanunua kiwanja baada ya miaka 10. Utakijenga baada ya miaka 10. Utajenga kiwanja miaka 10. Kujenga labda msingi miaka 7. Kujenga ukuta miaka 7. Weka si benchi miaka 7. Weka si bati miaka 7. Si milango uhamie miaka 7. Unaingia hivi umepiga mgongo. Jamani, ndani ya kwangu unafika miaka 2 unakufa. Ni laana, ni nini? Ni laana. Okay? Kwenye Biblia Mungu anasema tujenge nyumba ujana. Ujana. Tena anasemaje? Mtajenga nyumba na kukaa humo ndani. Unajua maana yake? Sio unajenga nyumba unakaa miaka 3 unakufa. Maana yake ni laana. Mungu anataka ujenge nyumba una miaka 35, ukitosha 40, 40. Ukae kwa nyumba yako mpaka nyumba itoke jasho miaka 20, 30, 30, 30. Unaweza kubanduka rangi fungus ya kwenye ukuta. Sasa tunaona ile jasho ya nyumba. Maana yake watu wamekaa kwa muda mrefu, muda mrefu. Nyumba bado mpya kutoka kafu. Kafu. Jamani, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Yesu, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya.
Sema ee Bwana, halitakuwa fungo langu. Sema halitakuwa fungo langu.
Halitakuwa fungo langu.
Wala watoto wangu.